Akina mama, poleni na msiba. Wengi wao wamezoea, wanasema kwamba ofu oro uli pamyangwe kila hapo kuja pabungi. Sijajua, ila mimi nafikiri msiba hauzoeleki, na ndiyo maana utakuta mtu anapanga ratiba zake, mwisho wa siku anashtukiwa ratiba zake zinakufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nikuombe mtumishi wa Bwana Petro, utatusomea kitabu cha Ayubu 14 ule mstari mmoja tu wa kwanza. Karibu.
Neno la Mungu katika kitabu cha Ayubu 14 mstari wa kwanza limetunzwa hivi: mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikimtathmini huyu mtumishi wa Bwana Ayubu. Nimejaribu kuangalia cheo chake, nakuta Mungu anamtumia kwamba ni mtumishi wa Bwana ambaye alikuwa mwaminifu na aliyekuwa anaiogopa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, na hizo hizo siku zimejaa tabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilikuwa nikipokea taarifa kwamba Katumba kuna msiba, Ntwanga kuna msiba, Matema kuna misiba miwili, Mbeya kuna msiba. Hiyo ni misiba ambayo naifahamu mimi, sijajua unayoifahamu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiuliza kwa nini, ni kwa sababu mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Hata hizi tunazoziona hizi tulizo nazo zimejaa tabu. Nikaanza kumfuatilia huyu mtumishi wa Bwana Ayubu. Anasema siku za mwanadamu si nyingi, na hizi tulizo nazo zimejaa tabu. Nikawa nashangaa ni tabu gani anazozisema. Hey, hapo ndipo nilipokwenda hata kupumzika. Ukigeuka upande huu utawaona wanandoa wanalalamika, wanasema ningejua nisingeolewa. Wakati huo huo ambao hawajaolewa wanakimbia ili wakabaki hata waume wa wenzao wapate ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Najiuliza ni kwa nini? Ni tabu, ni tabu. Siku zetu tulizo nazo ni tabu. Ninaangalia upande wa pili, ninawakuta watu wembamba wanasema kwamba hey, lolilenga kialandulaga na ajaga manga. Wakati huo wanene mikote gwe hey, mma tukotaliwa no kwenda kuona ngoja BP. Nikasema ni tabu tupu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikajaribu kuangalia wachawi hapo pomupelekese fijwa, nikaona ni wafundi sana wa kuroga usiku, lakini wao wakiambiwa kwamba leo utakufa, yupo tayari hata kukimbilia kituo cha polisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wapendwa, nataka niseme hivi, siku za mwanadamu ni chache, nazo hizo zimejaa tabu. Ukigeuka huku utakuta tabu, unageuka huku utakuta tabu. Hata kina mama hawa hawakutegemea leo, lakini kwa sababu ya siku za mwanadamu ndio maana wamekaa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, tunahangaika kila kuitwapo leo, hatuoni mahali kwa kupumulia. Lakini mahali kwa kupumulia ni Yesu pekee ambaye ni Mwokozi wa maisha yetu. Wanadamu wengine wamehangaika, wamekwenda hata kwa waganga wa kienyeji ili wakapate kupumua, lakini nako wameshindwa, ni tabu tupu, wamerudi tena. Wanaokimbilia kwa Yesu wana wafadhali kama mama huyo hapa aliyelala leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa huzuni wengine wameweka ni wakati wa furaha. Wakati Wa kunyamaza, wengine wameweka wakati ni wa kupiga kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikageuka upande wa wachungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati wachungaji wanalia, wanaomboleza, wanaomba ili pengine amani kwenye nchi yetu, amani kwa watoto wetu wa bodaboda, ili waweze kupona ajali, nao watoto wetu ndipo wanaongeza sana na kujiachia ili waendelee kufa. Shida ni nini? Ni tabu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wamekalili, akifa tu wa bodaboda, tutaonana peponi kamanda, tutaonana pepo. We huko unakosema mtaonana, umewahi fika? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani nacheka sana. Mtu anasema tutaonana peponi kamanda, kope kwa kiara kajako na mmisoni mopa kajamo lori amenye kokote tutaona huyu alikuwa shujaa, tutaonana alijo shujaa lori kesiaga mfitukutuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapotathmini yote hayo naona kwamba ni tabu. Ni tabu. Kwa hiyo mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache, nazo zimejaa tabu. Hakuna kitu kibaya kama mwanadamu ambaye ameumbwa na Mungu lakini hamjui Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye ameumbwa na Mungu lakini hamjui Mungu. Kila wakati yeye anaendelea kuhangaika na mambo ya dunia, amesahau hata kwamba siku zake za kuishi si nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nikualike leo mpendwa, kwa sababu siku zetu si nyingi, na tukimbilie kwa Yesu, Yesu atuokoe. Kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimbilia kwa Yesu, acha kung'ang'ania vya dunia. Vya dunia hivi vinapita. Kulikuwa na watu ambao walikuwa wanang'ang'ania magari, leo hii wameacha. Kulikuwa na watu walikuwa wanang'ang'ania majumba, leo hii wameacha. Kulikuwa na watu walikuwa wanang'ang'ania vitu vya gizani, navyo wameviacha, na watoto wao wamewaachia shida.
Amen.
Hey. We mundu pope bakuburu kutireko buloso tukulonda. Leka kalaja popo tukulonda. Bakukolie nundume kwa nino pope kuti ale na ndaga one balikuwa baba atalile. Umeyapata wapi hayo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ang'ania kwa Yesu. Kwa Yesu hakuna vitu kama hivi ninavyovisema. Kwa Yesu hakuna uchawi. Kwa Yesu hakuna uzinzi. Kwa Yesu hakuna kujisahau. Duniani hapa tunajisahau. Hey. Gisi leno mitengo gya mikoko pogyo nangi utwaje. Abandu bikwibombera muno biganire. Enyumba kwa kunyonywa no kunyonywa lwendemba nkate mu nyumba mula filimwe finyamana. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia wewe mwanadamu ambaye unajiona kwamba bado na utaishi kwa muda mrefu, leo nakwambia utaondoka. Uwe mchawi utaondoka. Uwe mlevi utaondoka. Uwe mzinzi utaondoka. Noile mbahobokire abagala wabo. Mbahobokire. Siku moja walikaa wanakunywa pombe, na pombe wamenunua wao wenyewe, lakini wanachokisema wanasemaje? Lori nungogo okesisi obugala bwalwa lori bosa bikunwa okesisi obugala bwalwa ugwe satabariki mwana okesisi obugala bwalwa jongi koti leo unyoli ojongi koti one ngono bwalwa ngwibona tiki kuibona papelenga ndiye mboke kokigane kyangu ngobokito legwe jumo kuno bwalwa tikuijaganya. Nikasema ho, ila shetani kweli ametupa tabu. Bwana Yesu asifiwe. Ni tabu wapendwa, ni tabu. Hayo mambo yote unayojidanganya ya duniani, hapa duniani tunapita na wala hatuna mji udumuo. Mji wetu uko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki kuwachelewesha, ila naomba kina mama wote mnisaidie. Ikiswahili ngamanya kanunu ni Kiingereza.
Mmoja alikuwa ameolewa, alichukua muda mrefu sana kupata mtoto. Hatimaye siku moja Mungu akamsaidia akapata mtoto. Bamama bali sio kupanja wololo mkupanja mbanenu. Batwele itaulolera mkote fiko Kiswahili bajo bamwe. Baby show bore. Batwele baby show. Kangi baby show jeri yope mlepere nga mulelipo lya sina bwana na nina bwana. Abapapi bara batwele ibaby show ele likote nina bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba maliro kupanja bufyere bula. Onendwa na jora kasatwika kapa Rwanda aliko soka aliko bonganye myenda ukuti akasuke komesi. Bwana Yesu asifiwe. Apapia kanake pa nyuma ni baby show nina bwana. Alinkubuka mmesi alinkusuka. Ikosuka lola inene akana katele mwike kalinkubuka na mesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada jora awopile ukutaka mpaka mwana jora, lakini ilishindikana. Sasa akasemaje? Akaangalia mgongoni, aliagile ibebisho aliagile pa nyuma, alinkopembe mienda, alinkubuka kundume. Akasema, mme wangu ninakushukuru. Yaani ninachotaka kukuambia ni hiki. Nilikuwa mtoni wakati nafua nguo, mtoto amedondoka. Lakini ninachomshukuru Mungu ametuachia baby show hili hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndume atile sija kuelewa. Atile narudia tena. Nilikuwa nafua nguo, lakini nilivyoinama mtoto ameangukia kwenye maji na sijamkuta. Ninachomshukuru Mungu tu ameniachia nini? Baby show. Akasema mimi sitasema, labda tuende ukaseme kwa wazazi. Akaenda. Temweba kamwana wangu ngompalo malafyale nasukage myenda kula leba ngosuka omwana teremwike lefingo ntufya kyala asiakisi baby show. Ungekuwa wewe ungefanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule dada pamoja na kupata shida sana kwa kuto kupata mtoto kwa muda mrefu, lakini alijifariji kwa ajili ya nini? Baby show. Amina. Tuna watu wamekaa hapa, walichobakia nacho ni baby show tu. Wameandika majina makanisani humo, lakini hawaendi kanisani. Nataka nikwambie kwamba imani yako imetoka, haipo, umebakiwa na baby show tu. Bwana Yesu asifiwe sana. We kuiputa ko kwake kuti, kuiputa ko kwa Katoliki, kuiputa ko kondwanga omputi kwako jariko roire na aliendie kinda kiapa kijoro. Hongera. Nakwambia Mkristo wa sasa, siku zetu za kuishi si nyingi, nazo hizi zimejaa tabu. Sumuka boka kukipanga kiako. Sumuka, sumuka boka kukipanga kiako. Watu mmeng'ang'ania jina mlioandika makanisani huko, mnasema kwamba namshukuru Mungu sana, mimi niko kwenye kanisa. Kanisa gani ule nalo kama hujashika tu baby show wewe mtoto ameondoka. Hey. Watu ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi hapa duniani, ila akipata shida mtumishi wa Bwana, nyumbani pale pana shida, tunaomba maombi ya kutoka wapi? Ila basi tu wachungaji wana huruma sana. Niwaambie wachungaji, mna huruma kupita kawaida. Hawa hawa Wakristo hawa kuna mambo wamejitengenezea. Ikifika saa 7 hapa yupo tayari hata kumwacha mamake kama alitoka safari, amwache kutenguisa ngabeke tasi ya Isa kukikunji. Lakini kwa Yesu kuna waliko bomi. Kwa Yesu kuna waliko bopaki. Yesu ojojojo ambombiro mwene ampere numbiri kuifunira amesahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakualika mwana ndwanga uliopo hapa na sehemu mbalimbali mnyie mliokuja, kumbuka kanisa lako lilipo. Mkumbuke Bwana kuliko vitu vyote unavyovikumbuka. Baliko bopa ba matingo bendaga biketaga lino bakindire.
Kumbuka unayesema kwamba Jope Ojo Rubanda alilepo, kumbuka naye alikuwa ni binti, lakini sasa hivi ameondoka. Kilichobaki ni yeye na nani? Na Mungu. Sijajua wewe kama umetengeneza. Yamkini labda mtu wa Mungu alishatengeneza, ndio maana ameondoka kwa amani. Bamo bikosokapo kono bobikwirata. He nalile nyama sia mwana gwa nongi. He nalile filebe. He one bikongwara bikotefiki. Ni kwa sababu ya vitabia hivyo alivyo navyo. Lakini umesahau kwamba siku zako si nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaalika tena, nendeni kwenye makanisa yenu, kwa sababu siku zenu na siku zangu mimi si nyingi, na hizo siku zimejaa tabu. Ukianza hata kutathmini wewe, ukienda kule mochwari unakuta maiti zimejaa. Sio kwamba wale walitenda dhambi kukuzidi wewe, hapana. Lakini hili ha alafu akikwambia wa kikundi mkachukue maiti po kuiremba wibiwo kotole mbofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pope kuirembe fijo popo ni mbofu. Ukitaka ujue kotole mbofu, upenge mbongo mno jikunungira. Gwinuse mapa ukete mno kunungira. Kwa ishara hizo zinakwambia kwamba mwanadamu hauna mji wa kudumu hapa, kwa sababu unapotembea unatembea umeoza. Hey. Batile bikubapendelea bake ikuti kiala tutuule.